Kwa majina naitwa Felix Onyango Awiti. Nilizaliwa mjini Migori, jimbo la Migori, katika boma la mzee anaitwa John Alkajo Awiti, na mama yangu alikuwa anaitwa Damaris Akoth Awiti. Katika hiyo boma ama kwenye hiyo jamii, hiyo familia, mimi ni mtoto wa pili. Kuna kijana ambaye namfuata, alafu kuna tena vijana wawili nyuma yangu na wasichana watatu. Kwa jumla tulikuwa watoto 8. Kuna mmoja alifariki akiwa mdogo. Kusema ukweli, nikianza story yangu, ningependa kuambia hakuna kitu rahisi hii dunia. Kitu inatuma niseme hivyo ni kuwa tulizaliwa katika familia maskini, familia ya kuchekelewa, na hakuna mwenye angeweza kujua kama hiyo familia hata kuna mtu mmoja angepata hata kwenda darasa la 8 afanye mtihani darasa la 8, aweze kufika hata form 4, kidato cha 4, na aweze hata kufanya kazi na kupata pesa, kuitwa binadamu. Lakini kwa kuwa sisi binadamu tunaamini kuna Mungu. Ukiamini kwake Mungu, yule muumbaji, jue ni Mungu alikuumba, na usiweze kusikiza mambo ya watu yenye inaweza ikakufanya ukufe moyo katika maisha, uweze ukatoboa. Nikiwa mdogo naweza kumbuka kwenda shule ilikuwa ni shida. Hata nikiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, pengine hapo sikuona vizuri. Lakini wakati nilifika darasa la 8, niliona umaskini na macho. Niliona umaskini na macho. Kuishi katika nyumba yenye haiko katika hali nzuri, nyumba ya nyasi. Tulizaliwa na kulelewa kwa nyumba ya nyasi, sisi watoto wote 8. Na ilikuwa ni jukumu la mama kutulea kwa sababu ya shida ya kifamilia, ugomvi hapa na pale. Tulimwona mzazi baba pale mara moja akiwa ako pale, ako mkali, kazi anaweza wachapa tu hiyo kazi tu, kuwanyorosha tu, hiyo naye alifanya. Kuwanyorosha alifanya, lakini kazi ya ulezi ilikuwa ni ya mama. Kazi ya ulezi ilikuwa ni ya mama. Nilipofika kufanya darasa la 8, na bado inaniuma hadi siku ya leo. Kitu naenda kusema ya kuwa ilikuwa inaniuma, pengine mtu atashtuka akisikia. Nilifanya darasa la 8 mara ya kwanza, nikafanya mara ya pili, nikafanya mara ya tatu. Si kwa kupenda kwangu. Kama venye nilitangulia, niliona umaskini na macho. Unafanya mtihani mara ya kwanza, hiyo ilikuwa 1999. Pata invitation letter, barua ya kualikwa kwenda katika kidato cha kwanza kwa shule nzuri. Hakuna pesa. Mwaka 2000 nikafanya tena darasa la 8 KCPE. Na ujue hapo pesa ya kuandikisha mtihani ile tunaita enrollment fee ilikuwa ni shilingi 350. Kuipata ilikuwa ni shida. Baba mwenyewe alitoroka kutoa hiyo pesa. Mwalimu akanituma, enda mtafute baba akupatie shilingi 350. Nikaanza kulia tu. Nililipiwa na mwalimu mkuu ndiye alinilipia. Ujue huku unasoma na bado uko na majukumu. Mama akienda soko anawapanga kama watoto. Nataka utaleta maji, utaleta kuni, we hakikisha umepika, watoto ndugu zako wadogo waoge na dada zako wadogo waoge na uwaoshe. Usipofanya hivyo, kichapo utakipokea jioni. Akirudi jioni utakipokea kichapo. Ilibidi unafuata. Nilipofanya Mtihani wa kidato cha darasa la 8 tena safari ya tatu mwaka wa 2001. Nikapata mwaliko wa kujiunga na kidato cha kwanza shule ya Homa Bay High School, shule ya Rapogi Boys High School, hizo shule mbili. Hapo awali hizo miaka miwili pia walikuwa wamenialika kujiunga. Haikuwezekana. Nikaenda kujiunga na darasa na kidato cha kwanza shule ya Homa Bay Boys High School. Nikaingizwa katika ile shule na ndugu ya baba yangu mdogo, kakake baba yangu mdogo. Akalipa shilingi 6,000, nikaingizwa, nikaingia darasa kidato cha kwanza. Maisha hayakuwa mazuri, yaliendelea kuwa magumu. Kwa sababu ukiingizwa shuleni, kuna kulipa karo, kuna kupewa vitabu kwa shule, utapewa tu ukiwa umelipa karo. Wakati ule kulikuwa na kitu inaitwa meal card, cheti cha kuonyesha kuwa unaweza kula, cheti cha kuonyesha kuwa unaweza pewa godoro, cheti cha kuonyesha kuwa unaweza enda katika mahabara ama library upewe vitabu. Singeweza kupata. Hata kitanda kilikuwa tu kiko hapo. Nilalia chuma tu ikiwa hiyo kitanda, vitanda vya shule ni vyuma na ziko mbili wanaita kwa kizungu double decker. Mmoja chini mmoja juu. Nililalia miezi miwili bila kupewa mattress, bila kupata godoro. Nilikuwa na blanketi zangu miwili. Nililala hapo. Nikaangalia hali venye iko nikiwa kidato cha kwanza. Sikupenda. Ilipofika niingie kidato cha pili, nikamwambia mama yangu, nataka niende day school, shule ambapo naweza enda nirudi kwetu, nikule ugali na ile mboga unapika. Kushinda kwenda shuleni na hauna pesa ya kunilipia, mabweni kule siwezi lala, kusoma siwezi soma, hata ukiwa mwerevu na uwezi ukapata vitu zingine. Kupita utapita kuwa Mungu anakupenda upite mtihani, lakini roho yako haitakuwa iko kwa masomo. Sikupoteza fahamu zangu katika masomo. Nikaenda day school inaitwa Sigiria Mixed. Nikasoma pale nikamaliza, nikafanya kidato cha 4. Nikapata alama ya B-. Nikienda shule kidogo nilikuwa naenda, unarudi, naenda kufanya kazi kwa mashamba ya watu, upate pesa. Yule yule baba yangu alipata kuninunulia kitabu kimoja tu. Katika maisha yangu yote niliona kitabu kimoja, na karo yangu alilipa shilingi 500. Kwa maisha yangu yote shilingi 500. 500. Haikufanya nimchukie, ni baba yangu. Huwezi ukamchukia. Tuliishi na yeye. Wakati nilimwambia nimepata alama ya kwenda college, Alinifukuza akaniambia mimi hata sitaki mambo ya kunisumbua na pesa. Wewe enda tafuta kitu unaweza fanya, uende ufanye kazi, umemaliza masomo, enda fanya kazi, ulete pesa, unilishe sasa. Kumbuka kuna mkubwa wangu pale, mkubwa wangu yeye alikuwa ameacha shule yeye kidato cha pili kwa sababu ya ukosefu wa karo. Alipoona nimejiunga na kidato cha kwanza, nikaenda nikafanya kidato cha nne, akashikwa na hasira. Wakakosana na baba, ikabidi atafute mahali anaweza enda kusomeshwa. Alipata msamaria mwema, alimsomesha, akamaliza. Na aliniambia, Onyango, nitaenda kusoma na nitakupita, nitaenda Rapogi High School na nifanye vizuri. Ameajiriwa saa hii na nafurahia hiyo, kwa sababu masomo na kupata kazi kwa jamii ama kwa familia ni maendeleo. Kama hangeenda kupata hiyo nafasi ama kukosana na mzee pale nyumbani, hangepata hata ile moyo ya kwenda kusoma. But alijitahidi akaenda kusoma. Wacha niingie katika mambo yangu ya kuanza kazi sasa. Masomo imefikia hapo, singeweza kujiunga na College kutoka shule ya upili. Hiyo alama ya B- haingeweza kunisaidia kwa sababu karo haikuwa. Nikaanza kufanya kazi za shamba tu huko nyumbani, napanda matunda, napanda mboga, napanda maembe pale, nyanya. Sana sana nilikuwa napenda kupanda sukuma wiki na nyanya, hizo mbili. Hizo hata nasema hata sahii nasema kazi yangu yenye nafanya sahii ikiisha, naenda nyumbani, nabeba kila kitu yangu, naenda nyumbani, naanza kulima na nitafanikiwa. Hiyo ni roho yangu ya tatu. Niko na roho ya kwanza, ya pili na hiyo ni ya tatu. Nitaelezea ya pili na ya kwanza. Nilipoona mama afya yake imeanza kuniletea wasiwasi, ilibidi nijitume niweze kusaidia familia ambao bado ninafanya hadi wakati wa leo. Kusaidia familia ilikuwa ngumu. Venye nilifanya kidato cha 4, nikaona naweza nikapata kazi kwa hizi shule za private, niende kulipwa kama untrained teacher. Nilienda kufanya mshahara wa shilingi 800 kwa mwezi. Nikasema hii haitatoshea, nitakuwa naenda shamba ya mtu asubuhi. Nikaelewana na mwenye shule anaitwa Duncan Ogwok. Nikaelewana naye, nikamwambia kitu nitakuwa nafanya ndugu yangu, nitakuja hapa part time, nikuja saa 8 lakini asubuhi niko na shughuli. Hii 800 nilipe tu. Na alikuwa ananilipa 800 kwa mwezi, sio kwa siku, kwa mwezi. Nikipata 800 kwa mwezi, najipanga nayo vizuri. Najua kuna sabuni hapo ya mama, kuna yangu ya kununua kalongi ama kiatu. Hivyo hivyo tu. Nilifanya kwa mwaka 2006, mwaka mzima ikaisha. Nikatoka nyumbani. Kaingia kutafuta maisha town. Mahali nilianzia maisha ya town ni Mombasa, sio huku Nairobi. Mombasa, actually ni Kwale, Kwale County. Diani. Huko nilienda kazi ya mjengo. Niliitwa kazi, kumbe ilikuwa ni kazi ya mjengo. Lakini kwa sababu niliona kazi mingi nimefanya zile ni ngumu, hiyo haingenitishia. Kazi ya mjengo, mtu wa mkono, nililipwa shilingi 200 kwa siku. Niliona hiyo ni kama promotion. Hiyo ni pesa mingi. 200 ilikuwa pesa mingi. Nikakaa na anti yangu miezi miwili. Nilipojipanga nitoke, akaniambia usitoke hapa. Nataka ujipange hapa vizuri pole pole hadi mama atakuja kupona na wale watoto wenu wahakikishe umeenda shule. Nikiwa nimemaliza mwaka mmoja, yule ndugu yangu ananifuata ndiye ameingia kidato cha kwanza. Nikiwa nimefanya form 4, after 1 year ndio yule ndugu yangu ananifuata ameingia kidato cha kwanza. Maisha ikaendelea kuwa zaidi ngumu na zaidi. Pale nyuma yake kuna wasichana pia wanakuja. Kuna wenye wanakuja, wanakuja, wanakuja. Na ni hiyo yangu kidogo, kipato changu kidogo, ishughulikie hiyo yote. Haikuwa rahisi. Mjengo nilifanya muda wa miezi 9. Anti yangu akiniwekea ile 200, nikitoka nayo, nikilipwa mwisho wa wiki, namwambia kwa sababu alikuwa ananipea mahali pa kulala, chakula, sabuni, anaweza ninunulia nguo. Ikaendelea, miezi 9 ilipoisha, nikamuuliza ile pesa yangu umeniwekea ni ngapi? Akaniambia ni 9,800. Na mimi nikamwambia utaongea na anko ambaye ni bwana yake, anipatie shilingi 8,000 aniongezee kwa hiyo, nataka niende nyumbani nikamwone mama yangu na anipee kama mkopo. Huyo mzee alinielewa, akaniambia hata mwanangu, hata sitakudai, nitakupatia hizo hela, sitakuitisha. Juu ya hayo akanipatia tena nauli ya kunibeba kutoka Mombasa hadi nyumbani, kwenda na kurudi. Nikaenda nikamwona mamangu, hali yake ilikuwa imekaribia sasa sio nzuri. Hali yake haikuwa nzuri. Lakini wakati nilipofika nyumbani sikuwa na la kufanya. Ile pesa niliyobeba nilitaka niende nikalipe salio iliyobaki kwa shule, Shilingi 10,750. Haingewezekana kumaliza ile pesa yote. Nikaenda kuongea na mwalimu mkuu, hatukuelewana na yeye. Nikasema niko na baba yangu anaelewana na naibu wa mwalimu mkuu. Nimkabidhi pesa, nikampea shilingi 5,000. Baba, enda ongea na Mr. Opio, anaitwa Mr. Kopio, I think he's a retired teacher sahi. Enda waongee na yeye, anitolee na mlango wa nyuma result slip, hata sio certificate, result slip peke yake. Kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna kazi ya security na G4S na wanataka form 4 na sina form 4. Niko na form 4 ya mdomo lakini sina hiyo cheti. Akaenda akaongea na mwalimu akampea. Nikaenda nikafanya kazi ya security miaka 4. 2008, 9, 2010, 11. 2012 mwezi wa pili nikaacha ile kazi. Hiyo miaka 4 nimefanya usiku. Nilikuwa nafurahia hiyo kazi kwa sababu ilinisaidia hata kujenga nyumba nyumbani, kujengea mama yangu. Kutoka kwa ile nyumba ya nyasi nikamjengea nyumba yenye hakuishi hata. Alikufa kabla nyumba haijaisha. So maisha iliendelea kukua ngumu zaidi na zaidi na zaidi. Lakini huwezi sema wacha mimi nitoroke hii maisha, kwa sababu sidhani kama ni mimi peke yangu naweza kuwa napitia hali kama hizo. Watu hupitia, hata yangu ni kidogo. Mwaka wa 2013 wakati wa kura nikarudi, nikaja Nairobi. Kajiado Ngong. Ngong watu husema iko Nairobi lakini iko Kajiado. Nikaja kwa rafiki yangu hapo, nikamwambia mimi nakuja unitafutie kazi. Kazi yenye nilikuwa naweza sema nitafutiwe ni ya mjengo. Akanitafutia kazi ya mjengo. Wakati huo mjengo sasa ilikuwa inalipa 500 nikija huku. Ukiwa Ngong kuna Ngong, mlima wa Ngong pale kuna hizo turbines zinazunguka hapo. Wakati Kengen nikiweka hizo ndio nilikuja Nairobi 2013. Nikapata kazi pale kama mtu wa mkono bado. Nikafanya miezi 2 nikiwa kwa yule rafiki yangu. Kaanza kujipanga tu pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Wakati ile kazi ikaisha, nikaona sasa niko Nairobi. Nairobi inanilemea na baridi. Hii mjengo itanisumbua kifua. Na mimi nilikuwa akili yangu nilisema nitafungua hoteli yangu. Na sasa kitu nitafanya, nitatafuta kwanza kazi kwa hoteli. Sikupata. Nilipata kazi kwa butchery. Mtu wa butchery alikuwa ananilipa 6,000. Familia iko, ndugu zangu wako, kila mtu anakuangalia. Hadi marafiki. Kwa sababu pesa yako hata wewe ukipata mshahara wako, uko na marafiki hapo, usisahau, usiwasahau. Uko na Mungu, uko na marafiki, kuna wewe, kuna mama, kuna bibi, kuna watoto, kuna mandugu zako. Na wewe ni mtu mmoja hivi. Hiyo iko kwa kila mtu mwenye ako na roho wa utu. Nilifanya kwa hiyo butchery muda wa mwaka 1.5. Kulikuwa na restaurant iko hapo kando, inaitwa La Z. Nikaingia hapo siku moja nikiwa off, nikaambia huyo mama, "Madhe, habari yako mzuri, leo niko off, nataka kibarua." Akanipea kibarua ya kuosha, akona butchery iko hapo, kuosha. Akaniambia osha hiyo butchery nikupe shilingi 50. Nikaosha, akanipatia. Kuosha venye niliosha, wakati ninaosha kuna customer alikuja. Juu mfanyikazi wake hakuwa amekuja. Huyo customer alipokuja akaniuliza, "Jaluo, siku hizi uko huku?" Namwambia niko tu hapa kidogo kushikilia, aniuzie nyama. Yule mama anaangalia kwenye kamera za CCTV. Mimi nikauza nyama. Niliuza kuchochea nipate ile kazi. Nilikuwa nataka hiyo, sikuwa nataka pale mahali kwa hiyo butchery. Nilikuwa nataka nifanye kwa hii butchery, lakini lengo langu lilikuwa ni jikoni pale. Hivyo tu.
Nikaserve yule customer nyama ya mbuzi, nikamkatakatia vizuri, akaenda nayo. Yule mama alikuja mbio akinigombanisha. Nikamwambia hata usinigombanishe, pesa yako ndio hii. Nimeuza nyama na pesa yako ndio hii. Ah, nilikuwa nadhani umechukua pesa yangu umeiba. Unajua nyinyi watu wa nyama mnakuanga wezi sana.